Katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa, anasema vigogo watatu NEMC wasimamishwa kazi, mkurugenzi mkuu apewa onyo kali. Na habari nyingine anasema sita mbaroni kwa fedha za Buzwagi, waliotelekeza viwanda wapewa miezi 6, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na katika gazeti la Nipashe lenyewe lina habari kubwa, anasema vita ya madaraka ya bunge ya Kolea yadaiwa chanzo kudhibiti aibu kama Richmond Epa na Escrow. Na habari nyingine, Dr. Mengi ahimiza upendo mshikamano katika jamii. Tangazo la Jecha laweka mguu sawa majeshi Zanzibar. Lowassa Maalim Seif wateta mazito Dodoma. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, Dr. Salim ataka haki itendeke Zanzibar, aonya vinginevyo taifa litaingia kwenye uhasama, asisitiza mazungumzo kusaka mwafaka CCM na CUF. Nukuu yake Dr. Salim hapa anasema hili ni jambo ambalo linastahili kupewa kipaumbele hata katika vikao vya kamati kuu ya CUF na vyama vingine, kwa sababu madhara yakitokea yataathiri kila upande. Mwisho wa nukuu ya Dr. Salim. Habari nyingine anasema Chenge kuwania wenyekiti wa bunge, Januari atumbua vigogo NEMC. Na katika gazeti la Raia Tanzania, utata barua ya CUF kwa Papa. Na habari nyingine anasema posho bado ni tatizo bungeni, mbunge atakayetangaza kukataa posho kufungiwa miezi 3. Habari nyingine, baada ya bomoa bomoa Makamba atumbua majipu sugu NEMC, wakili Heche asimamishwa kazi, mhandisi Baya aonywa, usindikaji minofu ya punda huko Dodoma wawageuka. Wadau tiba asilia waihoji serikali. Gazeti la Tanzania Daima, Zanzibar ni busha, CUF wasema Magufuli hana ubavu wa kulitumbua. Fatma Karume asema alichofanya Jecha ni uhuni. Habari nyingine inasema Bashe amshambulia Membe, asema kama anataka uraisi asubiri 2020, kwa sasa amwache Magufuli. Maalim Lowassa ukawa siri nzito, na watatu wa familia moja wafa ajalini. Gazeti la Uhuru, upimaji moyo bure, wengi ni wagonjwa. Na habari nyingine anasema magendo ya shamiri mpakani, ni habari kutoka Tarime. Majipu yazidi kutumbuliwa, kigogo wa serikali, mkandarasi washikiliwa na polisi. Tukiangalia gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa, anasema maamuzi ya Magufuli, CCM wa mjibu Membe, wahoji sababu za kumkosoa Dr. John Magufuli. Bashe ataka rais aachwe atimize wajibu alionao. Habari nyingine inasema vigogo NEMC wasimamishwa, wadaiwa kukiuka miiko ya kazi, mkurugenzi apewa onyo kali. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, alipuliwa Bashe amwambia Membe amefilisika kisiasa akae kimya, asema ameshindwa uraisi asubiri mwaka 2025. Wasomi wa CCM wadai amepoteza mwelekeo. Na habari nyingine katika gazeti la Jambo Leo inasema Ban Ki-moon amteua JK. JKT wataka ajira kwa Magufuli. Gazeti la Zanzibar Leo, vifo wajawazito watoto Zanzibar kuwa historia. Raisi alikuwa sahihi kuvaa combat. Kitwanga, wageni wanaokamatwa hawana kibali. Kifaa cha maabara hakijatengenezwa miaka 12. Na katika gazeti la East African Business Week lina habari kubwa inasema Rwanda ya saini mkataba na Dubai, na Tanzania mwenyeji wa mkutano wa kikanda wa kilimo cha biashara. Gazeti hilo la East African Business Week katika ukurasa wake wa nyuma habari yake kubwa inasema bodi ya sukari kuanza kazi Uganda, na habari nyingine inasema wabunge wa EAC kumaliza mazungumzo ya Burundi nchini Tanzania. Gazeti la Daily News kwa upande wake habari yake kubwa inasema IMF yaipongeza DAR kwa hatua za kupunguza matumizi ya umma. Nyama ya punda ya wasimamisha maafisa watatu wa NEMC. Afisa mtendaji mkuu apewa onyo kali. Gazeti la The Guardian habari yake kubwa anasema mbunge katika wakati mgumu ni kufuatia ahadi yake ya chakula kwa wanafunzi. Mwanasheria mkuu wa zamani wa Zanzibar ampa changamoto Dr. Shein kwa nafasi yake ya uraisi. Utekelezaji wa bajeti ya serikali ya sasa waihofu IMF.
Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inasema Tambwe akaza msuli kuania kiatu cha dhahabu, kampuni ya mafuta yaipiga taf Kili Marathon. Gazeti la Daily News, vigezo vya timu itakayowafunga vinara wa soka Tanzania bara. Na habari nyingine inasema Tokyo Marathon ya waondoa wanariadha wa Tanzania. Ushindi wa Mali wamaliza kampeni za Zimbabwe. Yanga yaingia 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho. Gazeti la Zanzibar Leo, Manji amchana Tiboroha. Baraka Deudate katibu mkuu mpya Yanga. Gazeti la Jambo Leo, Yanga raha kote kote yaichapa Friends Rangers mabao 3-0. Azam FC kwenda Zambia kujinoa, Mourinho adaiwa kumchambua Van Gaal. Gazeti la Majira, Yanga yafuzu 16 bora FA. Manji afunguka aeleza madudu ya Dr. Tiboroha. Tukiangalia gazeti la Uhuru, Manji amchana Dr. Tiboroha. Na habari nyingine anasema mashabiki wa mzomea Van Gaal, serikali ya wafunda wana michezo vyuoni. Gazeti la Tanzania Daima, Manji amwanika Dr. Tiboroha, amwaga tuhuma lukuki, adai alimhujumu Niyonzima klabu. Bingwa Dom Marathon 2016 kulamba pikipiki, PM Majaliwa mgeni rasmi kukimbia kilomita 2.5. Yanga yaifuata Simba 16 bora FA Cup. Gazeti la Raia Tanzania, kombe la shirikisho, Yanga yaichapa Friends Rangers. Manji kugombea tena Yanga, Simba yapata ahueni. Gazeti la Mtanzania, Manji amkingia kifua Niyonzima, amtangaza mrithi wa Tiboroha, yupo tayari kwa uchaguzi. Kerr ningeadhibiwa kwa msimamo wa ligi. Yanga yaichapa Friends Rangers FA. Ongala apata funzo la kuinusuru Majimaji. Zari wa Diamond nafuata dini ya mpenzi wangu. Gazeti la Nipashe, Msuva amjibu Kiza, Yanga ikitakata da. Yanga yaanika madudu ya Tiboroha. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, Manji aibua mazito, Yanga yaifuata Simba CAF. Gazeti la Bingwa, tumetumwa mataji. Yanga yazidi kuchanja mbuga, yapiga mtu 3-0 Taifa FA Cup. Habari nyingine inasema Kiza atoboa siri ya mabao Tambwe.